Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, tutakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Amesema serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya afya kwa kujenga hospitali za halmashauri zitakazopewa hadhi ya hospitali za wilaya sanjari na kuajiri watumishi wa afya ili kuboresha upatikanaji wa huduma kwa gharama nafuu. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pili wa rasilimali watu kwenye sekta ya afya kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa, ikiwa ni kutambua mchango wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, ambapo amesema moja ya kazi zinazofanywa na serikali kwa sasa ni kuimarisha huduma za afya kwa upande wa ngazi za chini kwa kujenga hospitali katika kila halmashauri.
Tumeimarisha huduma ya msingi zahanati na tunaendelea kuimarisha. Tumeimarisha utoaji huduma ya afya kwenye vituo vya afya. Sasa tunajenga hospitali za halmashauri, sio za wilaya, za halmashauri, kwa sababu ziko wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja. Nini inafanya serikali? Kila halmashauri yake inajenga hospitali kubwa yenye hadhi ya ngazi ya wilaya. Hiyo ndio kazi inayoendelea ili kuwawezesha Watanzania. Lengo hapa ni kuwapunguzia gharama Watanzania kusafiri kutoka vijijini kwenda wilayani. Sasa atakwenda kwenye halmashauri, atapata huduma ya ngazi ya wilaya.
Kwa upande wake, waziri wa afya kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Nasoro Mazrui, pamoja na waziri wa afya Ummy Mwalimu wamesema kupitia mkutano huo wadau watatoa maoni na ushauri ambao utasaidia serikali zote mbili kufanyia marekebisho katika sekta ya afya, hususan eneo la rasilimali watu. Katika mkutano huo pia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua mkakati wa nne wa taasisi ya Benjamin Mkapa, ambapo akiuelezea mkakati huo afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Dr. Helen Mkondia amesema mkakati huo unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 200 utasaidia kuimarisha mafunzo pamoja na mipango katika kuwezesha kukabiliana na changamoto ikiwemo magonjwa ya mlipuko.
Na swala la rasilimali watu sio tu swala la Wizara ya Afya. Kwa hiyo inamhusu kabisa Ofisi ya Waziri Mkuu, na hilo amelisisitiza ili tuweze kutatua changamoto ambazo ziko za rasilimali watu kwa hapa Tanzania. Wakati huo huo tulipata nafasi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzindua mkakati wetu wa taasisi wa miaka 6 ijayo mpaka kuanzia Julai 2024 mpaka Juni 2030. Na mkakati huu wetu ambao utajikita katika kuimarisha mifumo ya sekta ya afya, ikiwemo pia swala la rasilimali watu, bado tutaendelea nalo. Tuko committed kwamba tunataka tufanye hizi shughuli zetu za program ndani ya nchi, lakini pia tuvuke na mipaka nje ya Tanzania. Na tunategemea utagharimu jumla ya bilioni 211 huu mkakati kwa miaka 6 hiyo ijayo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelezea vipaumbele vya serikali kwa sasa kuwa ni kufanikisha chaguzi zijazo kwa huru na haki, nishati safi ya kupikia, pamoja na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura.
Wakati leo Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, takwimu zinaonyesha kuwa manusura zaidi ya 300 walifanikiwa kuokolewa kutokana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ndani na nje ya nchi katika kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024, huku kesi mbalimbali zikifunguliwa. Pendo Mangala kutoka Dodoma ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Hamza Hassan Juma, wakati wa maadhimisho hayo ambayo yamefanyika kitaifa mkoani hapa, ambapo amebainisha kuwa mikakati ya serikali katika mapambano ya biashara hiyo.
Mnamo mwezi Aprili mwaka 2024, serikali imeanzisha mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Malaysia, Thailand kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuzuia na kupambana usafirishaji haramu wa vijana wa kike kutoka Tanzania kwenda nchi hizo na kutumikishwa kwenye kazi zinazokiuka haki za binadamu ikiwemo kubebeshwa madawa ya kulevya.
Na 10, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini hati tatu za makubaliano katika masuala ya kazi za ajira serikali za nchi za Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar, pamoja na nia njema ya serikali kuwatafutia Watanzania fursa za ajira katika nchi hizo. Pia inalenga kupunguza biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu hususan kwa Watanzania.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema jeshi hilo litaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuzuia biashara hiyo ikiwemo kutoa elimu.
Sasa kwa sababu huu ni uhalifu, tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo la kubaini, kuzuia na kutanzua. Na kupitia kamisheni ya polisi jamii, hasa division ile dawati la ushirikishwaji wa jamii, tunatumia elimu zaidi kuzuia.
Nao baadhi ya wadau wa masuala ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu wamesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Maelfu na mamia Watanzania wenzetu wako ughaibuni na manchi mbalimbali, wanadhalilika, wananyanyasika. Wako wengi kabisa huko sasa ni watumwa wa kingono, lakini wako wengi wengi sana wanadhalilishwa katika maeneo yao ya kazi, na wengine wanachukuliwa kwenda kunyokolewa, viungo vyao vya mwili, na wengine wanauliwa na kutiwa madawa ya kulevya huko. Lakini sikwambii na wale wanaotumikishwa kingono na kuhusishwa masuala ya kingono na wanyama. Kwa hiyo hatuko hapa kwa furaha, tuko hapa kukumbuka siku hii kwa huzuni kubwa na kuona namna gani tunaweza tukapambana na janga hili. Kwa hiyo
Kama kanisa na kama Talita Kum TCAS tunaona kwamba vijana wetu na watoto ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwalinda. Ni haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuachia kuwalinda vijana wetu na watoto. Tuungane kwa pamoja kama taifa tuweze kuona ni namna gani ambapo vijana wetu watatimiza ndoto zao.
Maaskari wa jeshi la uhamiaji, waendesha mashtaka wa serikali, mahakimu, maafisa kazi na kadhalika, tumewajengea uwezo wa kuweza kutambua masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu, hatua za kuchukua na namna gani tuwatendee wahanga wa usafirishaji.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi safari za treni ya umeme ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, uzinduzi utakaofanyika Agosti mosi mwaka huu jijini Dodoma. Taarifa zaidi na Amrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema safari za treni ya umeme zilianza tangu Juni 14 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kisha kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma zilianza Julai 25. Hivyo uzinduzi rasmi utafanywa na Rais Dr. Samia Agosti mosi mwaka huu jijini Dodoma.
Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa yaani SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi.
Aidha, Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imetoa fursa kwa sekta binafsi kutumia miundombinu ya reli ya SGR, hivyo amewataka wadau katika sekta binafsi kununua vichwa na mabehewa yao ili washiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi kwa kutoa huduma ya usafiri kupitia reli ya SGR. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, Masanja Kadogosa, amesema watumiaji wa treni ya umeme wamefurahishwa na huduma hiyo na kwamba watahakikisha wanatoa huduma bora zaidi ili kuongeza tija kwenye mnyororo wa thamani kupitia huduma ya usafiri. Ifahamike kuwa hivi sasa treni ya umeme inafanya safari zake kati ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro hadi Dodoma, na kwamba kuzinduliwa rasmi na Rais Dr. Samia ni ishara kuwa kipande cha kwanza na cha pili vimekamilika.
Idadi ya wasafiri kwa kweli ni wengi, na especially ya Dodoma sasa ndio wamevunja rekodi, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi ukiingia kwenye mpaka tiketi za tarehe 1 zimeshajaa.
Na 31. Sasa hivi za jana nilikuwa naambiwa tarehe 1 na zenyewe nafikiri almost imebakia labda 40%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, na ujue kwamba kila treni moja inapojaa ya kwenda Dodoma ina watu 1000. Sio chini ya watu 1000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo zinapojaa zote, mbili zinashuka, mbili zinapanda, maana yake tunasafisha watu sio chini ya watu 3600, 4000 kwa siku.
Wakati taifa likiwa katika uchumi wa kati wa chini kwa sasa, mikakati mbalimbali imeendelea kuwekwa ili kupanda zaidi kwa kupitisha dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 baada ya dira ya taifa ya mwaka 2025 kukaribia kufika tamati hapo mwakani. Taarifa zaidi na Ibrahim Lele kutoka wilayani Wanging'ombe inaeleza.
Akiwasilisha mtazamo wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, mtakwimu wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Barton Sinene amesema kumekuwa na malengo yaliyojikita katika masuala ya uboreshaji wa maisha ya wananchi katika uchumi, afya, elimu na utawala bora.
Kwa hiyo kulikuwa na maisha bora na mazuri, kwamba tuwe na kujitosheleza kwa chakula na kuwa na uhakika wa upatikanaji wake, elimu ya msingi kwa wote. Kulikuwa na swala la usawa wa kijinsia na kuwapa fursa wanawake kushiriki kikamilifu katika masuala yote ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Yapo na malengo mengine 6 yaliyokuwa yamejadiliwa hapa.
Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Claudia Kita hapa anasema maendeleo yote yaliyofanyika hadi sasa yalitokana na dira inayokoma mwaka 2025, hivyo kama taifa tunalazimika kuandaa mpango mwingine.
Haya tuliyoyazungumza hapa, asilimia kubwa yatasaidia sana katika kutengeneza dira ya maendeleo kwa miaka hiyo 25 inayokuja, yakichanganywa na mawazo na maoni ya wenzetu toka wilaya zote, toka mikoa yote Tanzania.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe Agneta Mpangile pamoja na mbunge wa jimbo la Wanging'ombe Dr. Festo Dugange wakawa na haya ya kusema.
Lakini pia tutazame mbali, miaka 25 ijayo idadi ya Watanzania itakuwa kubwa. Leo tunajenga vituo vya afya, leo tunajenga zahanati, shule, barabara na maeneo mengine ya huduma. Lakini je, miundombinu tuliyojenga 2020, 2050 itakuwa bado inatosha? Kama itakuwa haitoshi, tunatakiwa leo tuanze kujipangaje kuelekea 2050.
Ili mradi wewe ni kiongozi wa nchi hii, ili mradi wewe ni kiongozi wa wananchi, unahusika moja kwa moja katika kujadili dira ya taifa, dira ya wilaya yetu, dira ya nchi yetu.
Wakichangia maoni ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050, wakazi wa Wanging'ombe akiwemo Cosmas Makune, Tobias Mkane na Margaret Kaduma wamesema wanataka kufanyika kwa mabadiliko ya kisera kwenye mifumo ya elimu itakayosaidia vijana wanapohitimu masomo wajue namna ya kuendesha maisha yao badala ya kusubiri ajira, huku kwa upande wa wafanyabiashara wakisema kuwa wanapaswa kuendelezwa kielimu.
Tuwe na sera inayolinda walipa kodi endelevu. Mkoa wa Njombe ambao mimi sasa nautolea mfano kwa sababu ndo naishi, lakini unawakilisha kwa ujumla, una walipa kodi ambao akiugua au akifariki leo, baada ya mwezi mmoja ndugu zake wanagawana zile mali zote. Kwa hiyo tunapoteza mlipa kodi kwa sababu anaendesha mfumo wa sole proprietor. Ina maana akifa mfanyabiashara Njombe, baada ya mwezi hiyo biashara haipo na huyo mlipa kodi hayupo. Sasa hatuna mfumo wa kulinda walipa kodi. Ina maana ikiwa kwamba tuko na sera ya kulinda walipa kodi, ina maana inabidi tutunge sheria kali ambayo mfanyabiashara ambaye atakuwa na maslahi ya kulipa kodi kwa taifa zaidi ya milioni 100 aendeshe biashara yake kwa mfumo wa kampuni, kiasi kwamba hata kama akifariki hakuna ndugu ataanza kufikiri habari za kugawana milingoti hapo.
Dira ijayo iweze kuona umuhimu wa mtoto anapokuwa mashuleni, aandaliwe ni namna gani anaweza kwenda kujitegemea.
Kwa hiyo kuwepo na mkakati kabisa wa kuhakikisha kwamba vijana wanapenda kazi.
Kwa mimi nilikuwa nafikiria kwamba kuelekea 2050, kwa kuwa watu wa kusini wakiwepo watu wa Wanging'ombe ni wakulima wa hasa zao la mahindi. Zao la mahindi lihame kutoka kwenye kuwa zao la chakula ambapo sera ya taifa inalitambua hivyo, lihame kutoka pale kwenda kuwa zao la biashara.
Kutoka wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ameitaka hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kuongeza kasi ya kuboresha huduma za matibabu ili kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi, huku akisisitiza umuhimu wa hospitali hiyo kuongeza nguvu ya utoaji elimu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Mtambule amesema hayo baada ya kutembelea kambi maalum ya matibabu ya bure kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam inayoendeshwa na hospitali hiyo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya Mwananyamala inayoendelea jijini Dar es Salaam, ambapo amesema licha malalamiko kupungua katika hospitali hiyo, ni lazima watumishi wakaongeza juhudi ya kutosha katika kutoa huduma.
Kwenye hospitali hii ya Mwananyamala nimekuja hapo zaidi ya mara 10. Nimekuja wakati mwingine bila hata taarifa kwa management. Kuja asubuhi sana, siku zingine nimekuja mchana, lakini kuna mara kadhaa nimekuja nyakati za usiku kuja kufuatilia, kwa sababu ni muhimu kwa viongozi si tu kupokea taarifa mbalimbali za utendaji na utoaji wa huduma kwenye jamii. Tunapaswa badala ya kutuma watu au kupokea taarifa, tunatakiwa na sisi twende tukashuhudie, kuona hizi huduma na mwitikio wa watu, lakini pia na watu wanaizungumziaje hospitali. Kwa kweli niseme Mwananyamala ya leo sio Mwananyamala ile ya miaka 4 5 iliyopita. Ni Mwananyamala mpya kabisa kwa utoaji wa huduma. Ndio maana hata ukienda hapo unakuta wingi wa watu wanakuja kwenye hospitali hapa na wanatoka. Na mimi katika kipindi sasa hivi ni cha mwaka mmoja hivi na nusu na miezi 7 hivi niseme, sijasikia malalamiko kwenye hiyo hospitali hii ya kwenu ya Mwananyamala. Kama yapo pengine sijasikia, lakini najua kama yangekuwepo yale ambayo ni critical ningeyasikia tu.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Dr. Zaveli Benela amesema katika wiki hiyo iliyoanza siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita wanafanya shughuli mbalimbali za kiafya ikiwemo uchangiaji damu, vipimo na matibabu bure kwa wananchi kwa magonjwa yanayowakabili.
Ni wiki ya Mwananyamala ambayo hii wiki ya Mwananyamala ina michezo pamoja na upimaji wa afya. Kwa kuwa na wiki ya Mwananyamala ni mara ya kwanza ambayo wiki ya Mwananyamala ya michezo inahusisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi hapa Dar es Salaam. Kwa mfano hapa tunao hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, tunao Ocean Road, lakini tunao taasisi kama UDART, ofisi ya wakili mkuu wa serikali wanashiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo una mambo mawili, una michezo ambayo ya watumishi, lakini una upimaji wa afya kwa wananchi. Ni mkubwa kwa maana huduma zote zinazotolewa hapa ni bure. Jana tuliona jumla ya wagonjwa 70, lakini uchangiaji wa damu tulipata jumla ya chupa 21. Na tunategemea kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumamosi tutapata wateja wengi zaidi, kwa sababu tunajua huduma zilizopo hapa baadhi ziko hospitali, lakini kule kuna kuchangia, lakini hapa huduma zote zinatolewa bure.
Naye mratibu wa wiki ya Mwananyamala Ashura Rashid amesema licha ya zoezi hilo kuwezesha vipimo na matibabu bure, pia wanatumia kama sehemu ya kuboresha uhusiano baina ya taasisi na mashirika ya serikali sanjari na kuhamasisha ufanyaji mazoezi ili kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Serikali imeombwa kuendelea kusimamia sheria zinazozuia utoaji wa mimba usio salama nchini ili kusaidia katika kulinda afya ya mama na mtoto, pia kuwezesha usimamizi bora wa maadili katika jamii. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa studio na Nezia Masinde.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mshauri wa masuala ya sera na sheria za afya ya uzazi Baraka Thomas wakati wa mkutano uliokutanisha wadau kutoka mashirika mbalimbali kwa lengo la kujadili namna bora ya kulinda afya ya mama na mtoto, ambapo pia amegusia mkataba wa Maputo wenye vipengele tata kuhusiana na utoaji wa mimba.
Tumeona kwamba Tanzania ni mwanachama wa mkataba wa haki za binadamu kwa wanawake, mkataba wa nyongeza wa Maputo, Maputo Protocol ambayo iliridhia mwaka 2007. Sasa ukisoma ibara ya 14 ibara ndogo ya pili fasili che ya mkataba wa Maputo umesema kwamba umeweka mazingira ambayo yanaruhusu kwamba ikiwa mwanamke au huyo binti ambaye amepata ujauzito kutokana na kubakwa au shambulio la kingono au amepata ujauzito kutokana na kuwa na mahusiano ya kiharimu, yani maana yake ni kwamba amekuwa na uhusiano wa ndugu wa damu, mathalani mtu na baba yake amemzalisha mtoto. Kwa hiyo katika utamaduni wa Kiafrika ilikuwa ni busara ya mkataba wa Maputo kwa wakati huo kuona kwamba ya basi aruhusiwe kwa asitunze ujauzito kutokana na sababu hizo, lakini sisi Tanzania bado sheria yetu imezuia na inaonyesha kwamba kama afya, kama hali ya Ya uhai wa mama haiko katika hatarishi, mtu yoyote haruhusiwi kutoa mimba kwa mujibu wa sheria zetu.
Kwa upande wake, mratibu wa dawati la jinsia na watoto, kamishna msaidizi wa polisi Faidha Suleiman amesisitiza umuhimu wa wananchi kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia mapema ili kusaidia kukusanya ushahidi na hivyo kurahisisha ushughulikiwaji wa vitendo vya ukatili katika jamii.
Tunawakaribisha wananchi wote kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili wa kijinsia, na kuwahi kutoa taarifa kuna faida nyingi, ambapo manusura atapata matibabu ndani ya masaa 72, basi anaweza kupata matibabu stahiki katika hospitali zetu, lakini pia inatusaidia katika kukusanya ushahidi katika uharaka zaidi. Kwa hiyo tunaomba mtoe taarifa kwa haraka ili tuweze kushughulikia kwa haraka matukio au vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Lakini mbali na kuwa tunashughulikia, Dawati la Jinsia na Watoto linatoa elimu ya kuzuia masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunakwenda kwa wananchi, tunakwenda shuleni, tunaenda kwenye mikusanyiko mbalimbali ili kuhakikisha tunafikisha elimu hii kwa wananchi ili tuweze kuzuia vitendo hiki visifanyike. Sisi hatuoni fahari sana kuona takwimu imeongezeka sana ya vitendo vya ukatili badala ya kuvizuia.
Naye mdau wa magonjwa ya wanawake na uzazi Profesa Andrea Pembe amebainisha kuwa serikali imeendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi ili kulinda afya za wananchi, huku afisa mtendaji mkuu mkurugenzi mtendaji wa shirika la chama cha uzazi na malezi bora UMATI Suzana Mkanzabi akisisitiza umuhimu wa maboresho ya sera na sheria zinazosimamia utoaji wa mimba.
Sisi tunachokuja hapa ni kuzungumza na nchi na kusema kwamba 2007 mlirectify Maputo Protocol, mlikubali kwamba pale inapotokea mtu amebakwa au ametokea jambo kwamba baba yake kambaka kaka yake, ndugu amepata ujauzito wa ndugu, awe na rights yeye mwenyewe anapojisikia kwamba mimi sitaki kuendelea na ujauzito huu, awe na rights ya kufanya termination ya huo ujauzito. Kwa hiyo tunaikumbusha tu nchi kwamba kile ambacho tulikubali kule Maputo Protocol, basi tukisogeze mbele tuweze kukiweka kwenye policy zetu za nchi na guidelines zetu kwenye Wizara ya Afya.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Geita katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2024 imefuatilia miradi 25 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 ambayo imeonyesha kuwa na mashaka katika utekelezaji wake kutokana na mengine kushindwa kukamilika kwa wakati. Joel Maduka kutoka Geita anatueleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Alex Mpemba amesema miradi yenye mashaka ni pamoja na ile ya sekta ya elimu, maji, miundombinu ya barabara, afya na ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi.
Aidha, tumebaini miradi miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 ambayo matumizi yake ya fedha katika utekelezaji wa miradi hiyo yana mapungufu yanayolazimu kuanzisha uchunguzi. Tumewapatia kiambatisho, mtaona katika kiambatisho chetu katika hiyo miradi miwili ambayo ilikutwa ina hali mbaya, na hivyo tukalazimika sasa kuanza sio tu marekebisho bali kuanza uchunguzi kabisa wa kuokoa fedha ambazo zinaelekea kupotea.
Aidha, Alex ameongeza kuwa katika kutekeleza majukumu yake, taasisi hiyo imepokea malalamiko 55, kati ya hayo malalamiko 34 sawa na asilimia 61.8 yalihusu vitendo vya rushwa, wakati malalamiko 21 sawa na asilimia 38.2 hayakuhusu rushwa.
Tulipokea jumla ya malalamiko 55 katika kipindi hicho. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 34 sawa na asilimia 61.8 yalihusu vitendo vya rushwa na malalamiko 21 sawa na asilimia 38.2 hayakuhusu rushwa. Malalamiko yaliyohusu rushwa, uchunguzi wa awali umeanzishwa na upo katika hatua mbalimbali, na yale yasiyohusu rushwa, walalamikaji wake wameelimishwa na baadhi yao kupewa ushauri wa kawaida na wa kisheria.
TAKUKURU mkoa wa Geita imesema itaendelea kushirikisha wadau wote katika kudhibiti rushwa kuanzia kipindi cha mchakato wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.